Lakini abiria huyo baada ya kumwelekeza kanigomea, ni kanigomea kwamba haiwezi kuwa hivyo.
Leo asubuhi imezuka hali moja mbaya sana.
Tushagombana sana na abiria yani.
Amka nasi.
Amka nasi. Haya habari mbalimbali, amka nasi.
Amka nasi.
Sakata la kupanda kwa bei ya mafuta nchini limechukua sura mpya baada ya kuleta athari katika sekta ya usafirishaji, huku baadhi ya maafisa usafirishaji wakilalamikia kuwepo kwa migogoro ya mara kwa mara kati yao na abiria kutokana na mabadiliko ya nauli. Maafisa hao wanasema ongezeko hilo la gharama za uendeshaji limewalazimu kupandisha nauli ili kuendana na hali halisi ya soko, jambo ambalo limekuwa gumu kukubalika kwa abiria wengi.
Kuna abiria nimempakiza nauli kweli inafahamika, iko wazi, ni 1000 kila kitu, kila sehemu ambayo mtu unakuta unaenda, si ndio? Lakini kutokana na upandaji wa bei wa mafuta na sisi tumepandisha bei, at least tupate chochote. Lakini abiria huyo baada ya kumwelekeza kanigomea, ni kanigomea kwamba haiwezi kuwa hivyo. Kwa changamoto tunazopitia ndo kama hizo, inatakiwa kumwelekeza abiria aelewe kabisa kwamba mafuta yamepanda bei na nauli imepanda bei.
Toka asubuhi hapa saa 2 tumepaki tu bajaji, hakuna zinazotoka, ni zipo, tunabishana na abiria sana. Wengine hawaelewi. Kwa hiyo wanapotoa taarifa mapema na abiria wengine taarifa wanazipata, kwa hiyo hata sisi kwetu sisi kwa upande wa kazi unakuwa kuna urahisi kuliko wanavyokuja kupandisha bei ghafla.
Tushapigana sana na abiria.
Tushagombana sana na abiria, yani wanakuja kupandisha bei ghafla, yani abiria wengine hawaelewi. Kwa hiyo wanatugia ugumu wa kazi. Wanatugia ugumu wa kazi sisi vijana, na wamesema tufanye kazi. Sasa kama ni hivi tunafanya kazi ndugu zangu, afu mafuta yenyewe yanapandishwa bei bila taarifa. Kwa hiyo kidogo wanatugia ugumu wa kazi. Watu tuna majukumu, wengine tunategemewa na familia kama hivyo. Tumeshinda toka asubuhi hapa, hatuelewi tunafanyaje mpaka sasa hivi.
Hii ni changamoto kwetu sisi pamoja na abiria tunaowabeba. Changamoto nayoiona ni kwamba abiria wengi wanakataa bei ambayo tunawaambia kulingana na wamezoea bei za kawaida. Lakini sasa kwa sababu ya hali ambayo imetokea, tumeambiwa kwamba ni vita na nini.
Tumeamka asubuhi tumekuta sheli zimeongeza mafuta karibia kama 900. Na sisi kutokana na kazi yetu ya barabarani imebidi tuongeze bei, lakini sasa imefikia mahali tunagombana na abiria sana toka asubuhi huku barabarani, kutokana na kwa sababu sisi tumekuta bei ya mafuta iko juu na abiria hawawezi kujua kama bei ya mafuta iko juu. Maana sisi tumeamka asubuhi tumekuta hivyo, swala la kuongezeka kwa mafuta linaongezeka ghafla. Kwa hiyo tunaomba kama inawezekana serikali iwe inatupa matangazo kabla ya hata mwezi mmoja nyuma. Tunajua mwezi unayekuja mafuta yanapanda, hata abiria taarifa zitakuwa zimesambaa, abiria watapata taarifa. Ina maana itakuwa ni urahisi wa sisi kufanya kazi na kugombana na abiria kwetu kutakuwa hamna.
Hata hivyo, baadhi ya abiria wamekiri kuingia mgogoro na maafisa usafirishaji, huku wakiomba serikali kuchukua hatua za maksudi.
Serikali tupunguzie tu bei ya mafuta, bei imekuwa iko juu sana. Tunakutana na changamoto kwa upande wa bajaji. Sasa hivi hata bodaboda ni kutoka Nzuguni hadi huku tunaambiwa 10,000, wakati mwanzo tulikuwa tunapanda hadi 5,000. Kwa hiyo imekuwa juu. Serikali ingefanya tu mpango atupunguzie bei ya mafuta kidogo.
Hii inatuumiza kwa sababu jua hapo unatoka asubuhi unaenda kazini, unakusha hapa kwamba mimi shilingi 5,000 bana, tatoa shilingi 2,000 ya kupandia nauli kwa na kurudi. Sasa unapotoka na shilingi 1000 unakuona unaongezewa bei na kwamba hesabu zako unakuwa umefeli. Kwa hiyo pia hiyo inakuwa so nzuri.
Hata hivyo, mapema jana bungeni, Waziri Mkuu Daktari Mwigulu Nchemba alisema serikali itaendelea kusimamia upatikanaji wa bidhaa za mafuta ya petroli na mafuta mengine ili kuhakikisha bei zake zinaendelea kuwa himilivu licha ya kuwepo kwa changamoto za kiusalama za kikanda na kimataifa ikiwemo Mashariki ya Kati zilizosababisha kupanda kwa bei ya mafuta nchini. Wakati hayo yakijiri, mamlaka ya udhibiti usafiri ardhini LATRA imewataka wasafirishaji nchini kuwa watulivu na kuepuka kupandisha nauli kiholela kufuatia ongezeko la bei za mafuta ya dizeli na petroli na mafuta ya taa kwa mwezi Aprili.
Niamkapo asubuhi, siku nyingine yapendeza. Nenda East and West, Magic ni best. Radio hii Magic FM. Nasikiliza mchana, mahali pekee pa maisha yangu. Jioni, usiku, sikosi hata siku kusikiliza Magic FM.
Magic FM 2026.
Mtaa umeamka, tunasikika.